Mseto round ikiwa ndo hii hapa pili, kama kawaida, mazengo matamu ambazo zimetoka mbili, umetoka kuzisikiza, ni kazi ambazo zimefanywa na dada yetu Gloria Muliro. Yes, na ndo mgeni wetu katika MamboMseto, uko nami Muzade.
And of course Queen Kadot Selly Amutabi.
Naam.
And kama K kwenye mix, Rais wa mix kama kawaida, DJ Flash.
Alright, karibu sana Gloria.
Asante.
How has it been tangu mara ya mwisho uwepo hapa?
It's been awesome. Imekuwa poa.
Kipindi kigumu tumekipita, lakini naamini kwamba tunazidi kupambana.
Aha.
Kwa binafsi wewe unapambana vipi?
Kipindi kigumu unamaanisha cha corona au
Yote yote ama wewe hukukipitia? Unajua kuna wale ambao wanapitia changamoto alafu yeah.
Changamoto zinakuwepo kwa maisha every now and then, lakini tunazipita tu.
Alright.
Tunazishinda na ndio tuna changamoto zinatutia nguvu. You know, we come out stronger, better, you know.
Yeah. Wanasema kwamba mahali ambapo panakuwa na ubaya ndipo unapouona uwema wa Mungu. Ni ukweli. Yaani you can never hawezi kuona uwema wa Mungu kama hakuna ubaya. Hawezi kuona Mungu kama hakuna shetani. That's the truth, yeah.
Kuna giza na pia kuna mwangaza.
Kuna giza na kuna mwangaza.
You have to see the darkness to, yani ndio uweze ku appreciate light. That's what I'm trying to say.
But mi kile naamini ni hiki, Tuva.
So,
Kile naamini ni kwamba Mungu ni Mungu mwema.
Yeah.
Shetani ni shetani mwovu.
Lakini
Yaani God is a good God and the devil is a bad devil.
aha.
So si lazima Mungu apitie kwa shetani kutubariki.
Hapana.
Si lazima.
Point yangu ni hii hapa.
Ehe.
Wakati ambapo unapitia shida ndipo unapoona uwema wa Mungu. Wakati ambapo kunakuwa na giza ndipo unaona mwangaza na ku appreciate mwangaza.
Zaidi.
Ni kweli.
Yes. Ni kweli. Kwa sababu kama tungekuwa tunaishi maisha yote ni wema tu, unapata kila kitu kwa nini, watu hata wasingemkumbuka Mungu kwa sababu angeona yeah, so how did you see God in those challenges that you've been through katika maisha yako so far?
Hapo ni kweli. Ni kweli. How did I see God?
Wema wa Mungu uliuona wapi?
I think vile ambavyo umesema kwamba nyakati za giza ndizo huwa zinaturevealia wema wa Mungu. Unajua?
Exactly.
Na kwa hivyo mimi nimeona wema wa Mungu. Ninaweza kusema Mungu ni mwaminifu. To me, Mungu ni provider. To me, Mungu ni... Because last year was a hard year for many people. Maybe not everyone, but for many people it was a hard year. But for me, ninamjua Mungu kama provider. Kwa sababu in that hardship, I saw God providing for me.
Aha. Aha.
Kwa njia zingine, I saw God as a source.
Aha.
Unajua?
Aha.
Nikamwona Jire alivyo Jire.
Aha.
Unajua?
Aha.
Kwa sababu alifungua milango mingine, akanisustain, here I am.
Aha. Aha. Aha.
Unajua? Nimeuona wema wa Mungu tu in so many ways, but I can only mention a few.
Okay. Kikweli tu.
We have the time to mention the others.
Yeah, wema wa Mungu umeonekana pia katika mapenzi.
I know.
Hey.
Valentine's Day ilipita mwezi Februari, mwezi wa mapenzi.
Hey.
Na hatimaye tukaweza kujua bwana, kumbe Gloria alikuwa anajifanya msiri msiri hapa, kumbe kuna mtu ambaye alikuwa
Lakini tu kwa kusema ukweli, nikwambie, unajua huwezi tu amka tu na mambo yako every time ama kuropoka tu na mambo yako.
ukakurupuka.
Kila saa.
Ni vizuri kunyamazia mambo yako mpaka wakati ambao unafaa, ndio at least unayasema.
Okay, what took you time to make the announcement, the revelation?
Announcement public.
Yeah.
Decision ni kuamua tu, si mtu anamwanga maisha yake.
Ama ulikuwa bado unampima?
Hapana, hapana.
Au unampima?
Hapana, lakini sasa unajua sasa nimeongea sana mambo hiyo, mambo ya mapenzi imeongelelewa sana.
No.
Sisi sasa tuongee tu juu ya wimbo.
Wewe tulia. Gloria, tulia. Uko kwa mseto.
Tuongee juu ya wimbo Tuva.
Inabidi utulie. This is what we are going to do, msikilizaji. Stand by.
Leo unakuja kusema ukweli.
Kwa wale ambao ufahamu, unafaa kujua kwamba Gloria ana jipya ambalo limemleta hapa kwenye MamboMseto, ambalo pia atakuwa analizungumzia.
Aha.
Kwa hivyo jitayarishe kuweza kusikia jipya ambalo ameleta, kazi yake mpya. Lakini pia kwa wale ambao hujui ni kwamba Gloria hatimaye amepata mchumba, right?
Ana mapya. Ameonekaniwa.
Ameonekaniwa, amebarikiwa na Mungu, amemtunuku kwa kumpatia mchumba ambaye atatuelezea zaidi baadaye. Katika mpango wa MamboMseto Radio Citizen, chemchemi ya ukweli. Raundi hii hapa ya tatu ndio tunaingia mtu wangu na ngoma mboni nzito, ngoma mboni tamu inagusa sana. Wacha iwe. Niite mzazi Willy Tuva, ukipenda Muzade. Niko na Queen
Kadot Selly Amutabi.
Na vile vile pia tuko na Rice Mixer.
Kama K DJ Flash, wacha iwe. Hey.
Yes, na itakuwa. Alafu pia tuko na mhusika mkuu ambaye ni Gloria.
Ni Gloria Muliro.
I say always a pleasure.
Thank you.
Hii ngoma ni ngoma moja nzuri sana na ni ngoma ambayo pia inabariki sana.
Asante.
Ambapo ulifanya na Ringtone.
Ringtone.
Alikufuata muweze kufanya pamoja ama ulisema ulikuwa umemtafuta ukisema bwana nataka tufanye kazi?
No, Ringtone alinitafuta.
Alikutafuta.
Yeah.
Haikuwa ngumu kwako kuweza kumpatia nini ama wewe una consider nini kabla hujakubali kufanya collab na mtu, wewe unaangazia?
Ilikuwa muda, by the way, tulizungumza I think ilichukua zaidi ya miaka 3 ndio hii ngoma ikaja kufanyika.
But what do you consider before ukubali kufanya collab na mtu? Kwa sababu ushafanya na wasanii wengine kina Pose.
Unajua ya kweli, watu wanakuwa na different reasons why wanatafuta collabo. So mi jambo la kwanza huwa nataka kuelewa huyu anataka collabo, anaitaka kwa nini?
Okay.
Kwa sababu kuna wengine tu wengi ambao wanataka collabo kwa sababu wanajua akifanya collabo na Gloria atashoot juu, unajua.
Yeah.
So mara nyingi huwa nataka kujua kwa nini anataka collabo. Na mimi collabo ambazo nimefanya, nia yangu huwa tu moja.
Okay.
Na kwanza nikiona tu tuseme mtu anataka collabo na ninaona ndani yake ni kama anataka an easy way up, mara nyingi wana decline.
Yeah. Okay, so kwa Ringtone uliona nini alipokuambia tufanye hii kazi ya wacha hiyo? Uliona nini?
Wimbo wenyewe ulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa ujumbe wa kila wakati, tunaitanga timeless.
Aha.
Wimbo ambao unabariki, na wimbo ambao unafunza na unahimizo kwa kila mtu, kwa sababu kuna mara nyingi mwanadamu hutaka their way.
Kiukweli. Kiukweli.
Yes.
Kila mtu hutaka njia yake, kila mtu hutaka vitu kufanyika vile yeye anavyotaka.
Vile yeye anataka. Aha.
Lakini sasa ukiangalia ama ukisikiza ujumbe wa wimbo unatuambia kwamba wacha iwe vile Mungu anavyotaka iwe.
Amependa. Okay, mi namkubali Ringtone kwa kitu kimoja. Nyimbo za Ringtone huwa tunasema hapa kwenye mseto.
Kila wakati.
Nyimbo zake yani karibu zote zinakuwa na message nzuri sana. And he has very good songs.
True.
Hata collab zake yani zina touch. Yani anajua kuandika na kuimba nyimbo ambayo ina message.
Na kuimba kweli.
Yani I like that about Ringtone. But lately hivi juzi juzi Ringtone amekuwa gumzo sana baada ya kuweza kuweka kama ultimatum kwamba ni kama Bwana anamwambia Mwenyezi Mungu asipopata ile BMW basi huenda akatoka labda kwenye gospel. Ushakutana na hizo tetesi? Umekutana na hiyo post ama hizo post za Ringtone?
Tunazipata pata. Unajua ukiwa kwenye mtandao unakutana na vitu vingi.
So ulipokutana nayo, what came into your mind?
Kwa kweli siwezi kujudge, maana siwezi jua alikuwa wapi, alikuwa anapitia yepi, lakini kabisa kama Mkristo lazima tu tujue mapito huwa yanakuja kutufanya tuwe bora zaidi.
Aha.
Tunaposhinda yale majaribu tunakuwa na nguvu zaidi, tunakuwa more stronger.
Aha.
That's what I'm trying to say.
Aha.
Tunakuwa more stronger. Kwa hivyo kama Mkristo, we can't give up on God.
Aha.
Hatuwezi ku give up on God.
Yeye amempatia Mwenyezi Mungu, amesema kwamba yani ni kama ultimatum ametoa kwamba anataka hii BMW i8 na amesema
Nitamwambia hivi, mzazi, wacha nimwambie,
Ringtone.
utamwambiaje?
nitamdedicatea wimbo wa Acha Iwe.
Aha. Tumeshamaliza.
Namdedicatea wimbo wa Acha Iwe.
Acha kupea Mungu ultimatum.
Aha.
Aha.
Eh?
Kwa hivyo yeye kuweza kuchukulia hatua ya kuweza kusema kwamba anampatia Mwenyezi Mungu ultimatum, kwako wewe unaona kwamba alikuwa sahihi na Mwenyezi Mungu anafaa kupewa ultimatum kwamba yani siku 26 nisipopata.
Mwenyezi Mungu anachotaka kutoka kwangu na wewe, Tuva na kila mmoja anachotaka kutoka kwetu ni imani.
Aha. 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 Imani tu.
Imani tu.
Hakuna ambacho hakiwezekani.
Imani tu.
Let's wait and see. Tuone itakuwaje.
God's timing is the best.
Sasa mimi ninaamini kile ambacho Ringtone anataka atakipata.
Aha. Aha.
Mimi naamini atakipata akiwa na imani.
Aha.
Lakini kwa wakati wake pia Mwenyezi Mungu.
Kwa wakati wake Mwenyezi Mungu.
By the way,
Oh, ukiwa na imani na wakati wa Mwenyezi Mungu sio.
Wakati wa Mwenyezi Mungu, yeah.
kwa wakati wake Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo siku 26 ni zake.
Hizo ni zake. Za Mwenyezi Mungu wewe ni tofauti, inaweza kuwa very less, you never know. Wako sema kwa Mwenyezi Mungu haji mapema wala hachelewi.
Hachelewi, anakuja kwa
Eh?
Kwa wakati wake.
wakati wake.
His timing is the best.
The best.
By the way, kwa hiyo statement ya Ringtone, kile chenye kina uzito sana ni kumwambia Mungu ati asipopata na kwa muda wa hizo siku ataacha gospel.
Kadoti.
Sasa hapo ndio wengi wanangoja basi.
Kumekuwa utata.
Acheni niwaambie tu kweli.
Aha.
Unajua mimi nikiamua leo sitaki kuimba, ninaacha kuimba. Si ati kazi ya Mungu haitaendelea.
Kazi ya Mungu itaendelea.
Itaendelea tu. Mungu ako na remnant.
Do you think anafanya for kiki wewe mwenyewe ama unafikiri kwa
Maybe, I don't know, maybe I can't say, but maybe. Acha mimi ninavyomjua Ringtone ana hofu ya Mungu. Mimi namjua Ringtone kama mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
anamcha Mungu?
Anamcha Mungu, ana hofu ya Mungu.
Okay, let's wait and see. Na bila shaka tutamtafuta Ringtone pia kuweza kutuwekea bayana hapa. Tunasubiri, mimi actually nangojea hiyo siku ifike nione hii BMW.
I tell you, you're counting down.
Labda ni kiki, kwa sababu mimi namjua kama mtu ambaye anamcha Mungu.
You countdown.
Sasa labda ni kiki, labda ni sijui.
Ama ni comedy.
Ama ni comedy.
Kiki za Mungu ama ni Lakini haijakuwa jambo geni sana kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa gospel kuweza kujikuta katika yani mitandao kwamba wanasema kwa hiki, wanasema kwa lile. Yani ni kitu ambacho hakikuwepo zamani, especially hakijakuwepo katika wakati ambapo pia ulikuwa unatamba na kama unavyotamba mpaka sasa hivi. Hii hali ambao wasanii wa gospel wanajikuta kwamba wapo sasa hivi, sijui wewe kama msanii ambao upo na umesimama wima na Mungu unaweza ukaizungumziaje na nini kiweza kufanyika ili kuweza kusimamisha muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu na wale ambao wanauimba? What would you say?
Unajua jambo la kwanza mzazi, jambo la kwanza ambalo ni la muhimu kwa kila, sio tu mwimbaji lakini mhuduma ambaye anahudumu kwa njia yote ile. Kila jambo la kwanza la kukumbuka ni kwamba mimi ni chombo tu. Mimi ni chombo tu. Ninafanya kazi ya mwenyewe. Amenituma. Kwa hivyo I can only say at whatever point kile ambacho ningetaka kusema, I can only represent what God wants me to say. I can only be a vessel. Kila wimbo ambao nauimba ni ujumbe ambao Mungu anaupeana kwangu, na I'm just a vessel ya kuitoa. Na nisipoutoa, kuna vessel lingine itautoa. Unajua, kama kwa mfano nina nyimbo ambazo nimeimba, zingine sijaziimba, lakini nitasikia fulani ameimba anasema, ah, huo wimbo ni kama, unaelewa?
Very true. Aha. Aha. Ah. Aha.
Kwa hivyo sisi ni vyombo ambao tuna represent sauti ya Mungu.
Ni vyombo. Aha.
Na maybe I would just encourage wahuduma wote, wacha niseme waimbaji, wahuduma wote at any point, wacha tusitafute kiki kwa sababu tu ya kuwa relevant.
Aha. Kweli.
Tusitafute kiki, wacha tubaki katika will ya Mungu na kile ambacho Mungu anataka tufanye.
Kweli. Kweli. Mimi ningependa sana, naomba Mwenyezi Mungu anizidishie, anipe kudra za kutosha kuweza kumtumikia. Yaani hicho kitu mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie sana kwa sababu nina imani kwamba nililetwa duniani kwa ajili ya kumtumikia.
Amen.
Kabisa.
Dadangu Gloria, iwapo leo hii labda ungepewa chance, labda uambiwe, najua kila mtu amepewa wito, sote tumepewa wito.
Yeah.
Lakini ungepewa fursa tu, yani wito, uambiwe bwana, nenda kamshawishi mtu fulani ambaye anaimba muziki wa kawaida ama mtu fulani ambaye anafanya kazi, labda akirudi na kuanza kumtumikia Mungu, unaamini kwamba ataleta wafuasi wengi sana kwa Kristo. Unafikiri msanii gani ambaye anafanya secular leo ungemfuata ukamwambia bwana wewe,
Hiyo swali.
You are the one.
nani ambaye unafikiri kwamba following yake
Hiyo swali.
Nimetuma.
akiconvert to kumwimbia Mungu basi itachangia pia katika utukufu?
Yeah. Nitaanzia na ambaye ni my own spiritual son, Willy Paul.
Oh.
Wow.
Willy Paul unaamini kwamba anafaa a concentrate kabisa kwa kumwimbia Mungu? Reason?
Reason, he has the seed of God. Aha.
When you talk about seed of God, what do you mean?
Ukiangalia pale nyuma, miziki ambayo amefanya ya kumtukuza Mungu imebariki wangapi?
Aha. Hey, wengi.
Imekuwa ya baraka, haijakuwa ya baraka?
Hadi leo. Imekuwa baraka sana, sana, sana.
Alileta vijana wengi sana katika kumtukuza. Vijana wengi walikuja sana kwa
Sasa we imagine, okay, sasa hivi amechukua mkondo ambao amechukua, ni decision because we all make decisions every day.
Aha.
Lakini mimi na imani kwamba ako na mbegu ya Mungu na hiyo mbegu itarudi tu kumtumikia Mungu.
Yeah. Do you talk? Do you chat?
Yes.
Have you ever labda kumshawishi kumwambia fanya hiki?
Tunaongea, I mean, tunaongea, yes.
It's time to be back home.
How often?
Maybe not very often, but we talk.
What do you usually tell him?
Tuongee juu ya muziki wangu nao.
What do you usually tell him? You're blessing someone here.
Tuongee juu ya muziki wangu.
What do you usually tell him? Ama mnaongeaga nini sana?
Salamu za kawaida, anaendeleaje, kumjulia hali, ananijulia hali.
Aha. Ah. Aha. Hajaitisha collab nyingine?
Hapana.
Akiitisha tuambie.
Wala haipo jikoni.
Wewe unakuja sana sasa. Wewe Selly, si unitetea.
Leo nimeamua ninyamaze maanake mimi have too light on you.
Hata tukiwa tu hapo,
Selly, wewe unaniacha tu kwa hot seat, really?
Gloria, tukiwa tu hapo, kuna mtu ametuma message anaitwa Masaki the presenter, anasema alikuwa amelost, wewe ni wewe ulikuwa umelost, hebu muulize Cash is still mentors Willy Paul, bado una mentor?
Hata wewe pia umeanza. Anasema. That's exactly what I'm talking
Jibu asha ndio
Amesema sasa hivi.
about.
Ehe,
That's exactly.
Bado wanazungumza.
unaona?
Yeah, tunaongea.
Yes.
Kwa hivyo.
Guys.
That's a good choice. I love Willy Pose. I call him my firstborn. Willy Pose.
Yeah.
Oh, you're first.
Eti mtoto mbali.
Umetoka mbali pia.
Nianzie.
Tunakwenda kwenye break. MamboMseto, Radio Citizen, tukiwa na mazuri ambayo tunakupatia. Usisahau kwamba dada yetu Gloria ana